Wamelikoroga talinywa. Wamelikoroga talinywa. Wamelikoroga talinywa.
Wamelikoroga talinywa. Wamelikoroga talinywa. Vijora haya, wamelikoroga talinywa. Hey. Ndio. Kitu cha kwanza kabisa, mara ya kwanza tulivyoingia watu walikuwa na pressure kubwa sana ya mchezo wa leo. Yaani walikuwa wanahofia Yanga. Unajua Yanga kwa Tanzania timu kubwa lakini haina kitu. Unajua yani ukubwa lakini haina kitu.
Haina kitu, haina kitu kivipi wakati wamefanya sajili kubwa, amechukua wachezaji kutoka nje?
Yanga kuna nani? Nani mchezaji kutoka nje nani? Huyo mchezaji kutoka nje bora angemchukua Njombe tu, kiwango ni kile kile. Sema tatizo wao wanafuata yale majina yao. Wao ukisikia tu Isira Kisinda kwenye kichwa chako unaogopa. Kumbe ukiingia anakimbia tu mpaka anaondoka. Anakimbia mpaka nje. Ila sisi wao walichowini cha kwanza walijitahidi sana kuzuia striker wetu yani. Ambapo walimdhibiti sana Prince Dube, wamemdhibiti sana Iddi Nado, wamemdhibiti Ayubu Lyanga, lakini baadaye kwa akili zao, mastriker wetu kwa akili zao wamejaribu sana walikuwa wanajaribu sana kuingia. Wameingia sana lakini wakawa wanashindwa. Baadaye wakaja kugundua ni kujaribu nafasi moja tu ndio hiyo hiyo iliyopatikana. Majibu yamepatikana mazuri.
Nini malengo ya Azam?
Malengo ya Azam, sisi malengo yetu ni kuwapita. Sisi malengo yetu kwa safari hii kiukweli nafasi ya ubingwa imekuwa ngumu sana. Ile ile nafasi ambayo Yanga wanaitaka hata ya pili pia wanaikosa. Sisi bado Yanga tumebakisha mpaka sasa hivi almost kama pointi 6. Umeshaona? Pointi 6 ndogo sana. Sisi nafasi ya pili tunaweza tukaipata, tutashiriki kimataifa. Sisi lengo letu kushiriki ligi ya mabingwa Afrika, sio shirikisho.